Development na politics ya kuchukua power.
Huku haya yakijiri, vuguvugu la kumtafutia kura Rais William Ruto muhula wa pili eneo la Magharibi limeendeleza kampeni za kuwashawishi wanamulembe kumuunga mkono Rais William Ruto kwa muhula wa pili, huku akiusuta upinzani kwa kile wanachodai na kama kile ni kuirudisha nyuma tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, wakati tume hiyo inajiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Wakiongozwa na gavana wa Bungoma Ken Lusaka na naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula, wanasema upinzani hadi sasa hauna mgombea wa urais na hivyo hawana nafasi yoyote ya kupimana nguvu na Rais Ruto. Wameitaka tume ya IEBC kupuzilia mbali upinzani kwa madai kuwa wana njama tu ya kuipotezea muda tume hiyo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao.
Sio iko sawa? Wamama eh?
Na wale wapinzani hawana ajenda yote. Ukiuliza Wamunyoro, mbona unasema Ruto aende nyumbani? Anakuambia one term. Ukimuuliza Kalonzo, mbona Ruto aende nyumbani? Oh, one term. Na ajenda yao ni nini? Hawana ajenda. Tumeambia leo IEBC ya Kenya bado mwaka moja miezi 7 kwa uchaguzi. That is a very short period. IEBC, focus on 2027 election. Wacha kusikiza hii watu wa opposition, they want to relay IEBC from delivering a free, credible election.
Na nataka mwende mwangalie wale opposition, wale wanasema united opposition. Angalia Matiang'i, angalia Riggy G, Mutula Kilonzo, Kalonzo, Wajackoyah, Eugene. Sisi tayari tumejipanga to be our presidential candidates. Namna hiyo. Wao wanaenda seminar, wanaenda workshop, watafanya interview, ndio waleta. Sisi tuko kaka, tuko tayari, tuko ground.
Wanafunzi katika taasisi ya serikali inayotoa mafunzo ya sheria wametakiwa kuwa makini na masomo yao.